Ya shilingi bilioni 45 zinatarajiwa kukusanywa katika kipindi cha wiki 6 wakati wa kampuni ya uwekezaji ya Taasisi ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Investment itakapoingia kwenye uuzaji wa hisa kwenye soko la mitaji na dhamana DSE. Kiasi hicho cha fedha kinatarajiwa kutumiwa kwenye miradi ya uwekezaji katika mikoa ya Mtwara, Dar es Salaam, Tanga na Dodoma ili kuongeza mtaji wa kampuni hiyo inayomilikiwa na wazalendo ikiwa na mtaji wa shilingi bilioni 28. Tupate taarifa zaidi.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo anatarajia kuzindua rasmi uandikishwaji wa hisa kwenye soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam wa kampuni ya uwekezaji ya Taasisi ya Biashara, Viwanda na Kilimo TCCIA Investment ili kutoa fursa kwa Watanzania wengi zaidi kuwekeza kwenye kampuni hiyo iliyoanzishwa mwaka 2005.
Tumeomba tupate kibali cha kuuza hisa ili tuweze kutoa nafasi kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo na waweze kuingia ndani na waweze kuwekeza vile vile kama wale wakubwa.
Tokea kampuni hii imeanzishwa mwaka 2005 ni mojawapo ya collective investment ambayo imejiendesha kwa faida na sasa hivi imekuza mtaji kwa kiasi kikubwa, na hili zoezi la IPO linatarajia kuongeza zaidi mtaji wetu.
Kupitia uuzaji wa hisa za TCCIA Investment kwenye soko la mitaji na dhamana la Dar es Salaam, mtaji utakaopatikana unakusudiwa kuwekezwa kwenye uanzishaji wa viwanda pamoja na uwekezaji wa majengo, hatua itakayosaidia kutoa fursa za ajira kwa Watanzania wengi zaidi na kukuza uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja.
Baada hasa ya kuanza kuuza hisa na tukafunga, tukipata mtaji wa kutosha, tungependa kuongeza maeneo mengine. Hivi sasa imekuwa zaidi kwenye hisa za makampuni ambayo yamejiorodhesha.
Na hatuna mitaji kwa sababu tumezoea kuwekeza mtu mmoja mmoja kivyake, kila mtu kivyake. Matokeo yake tunakosa ile nguvu ya kifedha hasa ya kuweza kununua teknolojia kutoka nje, kununua vifaa vinavyohitajika kutoka nje, na hata sisi wenyewe kuweza kuweka kwa ajili watu wenye teknolojia kuweza kuwekeza kwa pamoja.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.